Ajili ya kuruhusu michezo ya ligi kuu kuchezwa na unaanza kuchezwa kwa mechi ya Mtibwa dhidi ya Simba. Kuna nyakati ambazo viwanja vilikuwa vinashindwa kukidhi kupokea idadi kubwa ya mashabiki, vilikuwa vimekosa nafasi au fursa ya kuvipa nafasi vilabu vyenye mashabiki wengi Simba na Yanga kucheza. Kwa from now, baada ya uwanja wa Manungu kupata fursa hiyo, tusione ajabu tukaja kuchukia Mabatini Ruvu Shooting anacheza na Simba na Yanga katika uwanja wa Mabatini.
Nafikiri
Mabatini ni sio Mabatini Tandika, Mabatini Mlandizi.
Mabatini Mlandizi ndio. Unajua kikubwa, kwa sababu hoja ya wingi wa mashabiki ambao hoja ya uwanja kuingiza idadi kubwa ya mashabiki ni hoja ambayo nafikiri watu wa kwanza ambao wanaguswa nayo ni klabu yenyewe ambayo inatumia uwanja kama uwanja wake wa nyumbani, kwa sababu faida ya kuingiza idadi kubwa ya mashabiki ni kupata mapato ya.
Kutengeneza kipato, yes.
Kwa hiyo kama klabu yenyewe mwenyeji imeridhia kwamba kidogo kinachopatikana kinatosha, mapato kwao sio kipaumbele.
Mapato sisi kwetu tutaridhika nacho, si shida yetu pointi 3.
Kipaumbele ni matumizi ya uwanja wake wa nyumbani ili aweze kupata matokeo na ile home advantage kama ambavyo pengine anahitaji. Nafikiri inaweza isiwe issue sana, lakini bado kwenye hilo ambacho sehemu ambayo naiangalia tofauti ni kujaribu kuwapa haki mashabiki, kwa sababu mwisho wa siku
Mashabiki wa kule Turiani kwenye nao watu vile vile wa kule kwenye mashamba ya miwa.
na football iko kwa ajili ya mashabiki. Kwa hiyo kama kuna possibility ya kuwapa haki mashabiki ili waone mchezo kwa kuondoa na kuupeleka katika uwanja ambao unaweza kuwa na nafasi nzuri ya mashabiki wengi kuingia na kuona, sio jambo baya. Lakini kama option hiyo haimfurahishi mwenyeji wa mchezo,
Anaambia bwana, mimi kipaumbele changu mapato kama KMC, unaamua tu bwana, mimi naenda kuangusha ngoma Ali Hassan Mwinyi, mimi naenda kuangusha ngoma Maji Maji, nipate kijiji nitengeneze mapato.
anasema mimi nataka nitumie hapa hapa
Lakini sisi tumejitosheleza, tunataka watu wetu wa Manungu Turiani waone faida ya timu ya Mtibwa kuwepo kule.
Lakini kama kipaumbele yeye ni
Sasa timu mko hapa Manungu Turiani, hamchezi hapa, mnacheza huko.
Kwa nadhani
Sasa kuna faida gani timu kuwepo hapa?
inaitwa tu ni ya Manungu, yani Manungu zinapelekwa zile mechi zilizokuwa zinaonekana ni za kawaida kawaida, ambazo hata mashabiki interest yao sio kubwa sana. Zile mechi ambazo mashabiki wana interest nazo ndio unakuta zilikuwa ndo zinaondoka hivi zinaenda kuchezwa pale Jamhuri. Kwa hiyo nadhani sio jambo baya.
Kuna wakati ukicheza Simba au Yanga, yani wewe unaweza kuwa unasikia tu Manungu Manungu, hujui ni yani hujawahi kufika.
Hujawahi kufika.
Na hiyo itawalipa hiyo.
Lakini
Itawalipa sana sababu chemistry kati ya timu na watu wake. Wazungu wanafanikiwa kwa sababu locality, yani kwamba hii ni Mtibwa ya Manungu Morogoro. Kwa hiyo watu wenu nyinyi mashabiki wenu mara nyingi wale watu ambao wapo wa karibu, hiyo ndo timu yao hiyo Madizini, kwa sababu wengine wana watoto pale, kwa sababu asilimia kubwa wa pale ni wachezaji ambao wametoka maeneo yale yale, wa Madizini, sijui wa Lusanga, wa Morogoro mjini.
Madizini kule. Watu wa Madizini.
Kwa hiyo unaweza ukapata mtu hata kama ni shabiki wa Simba au Yanga, lakini kuna wakati utakuwa huyu ni ndugu yangu unajua. Kwa hiyo hata nishabikie hii timu. Na nature ndo hivyo, ukienda Ali Hassan Mwinyi manake hata kama wewe upo ugenini, yani wewe mechi ni ya kwako lakini uko ugenini.
Ndio bwana.
Ukienda Jamhuri wewe uko ugenini. Kwa hiyo at least ukiwa kwako,
Hata Manungu wako ugenini.
Wewe unaamini Manungu Mtibwa atakuwa nyumbani?
of course wapo, of course ni
Niamini mimi Manungu wako ugenini.
Hii Kiemba iweke vizuri.
kidogo hiyo iko tofauti.
Kivipi?
Hii iko tofauti.
Manungu wako ugenini.
Kivipi?
Ugenini wako nani Mtibwa?
Mimi naiona ni ngumu. Mimi ni ngumu naiona hiyo. Unajua kwa nini naiona ngumu Kiemba? Kwa sababu kwanza, yani pale ni uwanja ambao hauwezi kuingiza mashabiki wengi. Hiyo ni sehemu ya kwanza.
Kwa hiyo watachagua wa kuingia uwanjani au?
Yaani wewe no, sio kuchagua. Ugeni unajua wakianza watu 5,000, yani ukiona kama ile mwenyewe mmeshika mpira unasikia tu oh, yani ile hiyo ni mbaya.
Yaani kwa mazingira ya Manungu watu 50 wanatosha kwa stress kwa sababu si wako hapo hapo karibu.
Lakini sasa 50 huwezi kuwapata kirahisi. Si unanielewa?
Kwa nini kwa nani?
Kwani uwezo wa uwanja wa Manungu ni kuingiza mashabiki wangapi?
Unasikia nani Njenge?
Manungu. Manungu capacity yake.
Pale pale.
Capacity ya Manungu.
Capacity yake sio kubwa.
Pale pale hapa nani?
Haizidi mashabiki 5,000.
Haizidi mashabiki 5,000 capacity ya Manungu. Kwa hiyo of course ni kweli kwa
Ndio.
Lakini
Simba na Yanga haizidi capacity 5,000.
Manungu kujua idadi pale shughuli.
wakiwapanga vizuri pale.
Kwani si hakuna siti?
Utawapangaje Luambano?
Wanze na wafupi mbele, wanaenda kwa vimo.
Si mnapigwa kama paredi? Mashabiki mnawekwa kama paredi namna hakuna kutingishika wala nini namna hii.
Wanaenda kwa vimo.
Kwani si hakuna siti?
Mnapanga kwa mstari, yes, hamna siti.
Alafu si unaenda kwa vimo.
Wafupi mbele, warefu nyuma. 10,000 wanaingia pale.
Wanapatana.
Baba Luambano.
Kwa nature ya nani?
Gemba umesikia Luambano?
Kwa nature ya timu
Jamani, ili tutoshe.
Eti wafupi mbele,
za
Wanachora mistari.
wanene huku.
Nawapa mbinu. Na nafikiri Faru ndugu yangu ananisikia. Nakupa mbinu ya kuingiza mashabiki wengi. Chora mistari. Unajua kidogo ndugu zetu wa Morogoro wamebarikiwa kupata watu wa rika tofauti tofauti, yaani wa vimo tofauti tofauti.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo haina mashaka, naambia kabisa. Kwa hiyo chora mistari, unaambia kabisa unakanyaga mstari hapa. Kwa hiyo tunakaa kwa mstari. Unaingiza watu 10,000.
Kwa hiyo inakuwa kama nani?
Wale wafupi mbele, warefu kidogo unapanga nyuma, ili wote
Ni kweli.
Hawafiki, hawapasi kufika pale.
waone. Alafu wale waluguru warefu wale ndio wanakaa mwisho.
Hivi Luambano, Luambano umefika Manungu.
Mimi nimefika.
Hawezi kufika 10,000 ule uwanja.
10,000 hawawezi kuingia mle.
10,000 ule ni namba kubwa.
10,000 ni namba kubwa sana. Kama ule uwanja uliopita kabla hawajaufanyia marekebisho Azam, ulikuwa unaingia watu 7,000, unajua watu wa kukaa.
Hawajaupanua.
Sasa wale wanakaa, ujue watu wakisimama wanakuwa wengi.
Wengi wanaingia wengi, lakini 10,000 ni ngumu sana.
Kusimama ujue tofauti na kukaa.
Kwa sababu hao 10,000 mzee
Hata kwenye daladala wanaosimama wengi kuliko wanaokaa.
Na ndio maana huwa wakati mwingine siti za katikati wanang'oa zile
Yes, sababu watu wasimame ili wawe wengi. Kwa hiyo bado ni, kwa hiyo kuna possibility Manungu wakawa wanafika hata 10,000 wakaingia.
Sema mimi najua
hapana hawafiki bana.
mimi kwa ugenini bado nipo.
Bora Farahani wewe unalikata.
Yaani huwezi kukwepa ugeni
10,000?
Yaani
Tanzania hii ukiwa unacheza na Simba au Yanga.
hapo hapo sebuleni kwako hapo hapo.
Ukosi ugeni.
Na hiyo ipo.
Ya, ukosi ugeni. Wewe ukibisha leo rudi nyumbani alafu iwe inacheza Simba au Yanga, zima TV. Nyumbani kwako pale pale utakuwa mgeni. Wewe unafika tu unatuzimia TV. Hebu washa TV bana.
Hata mtoto wako anaweza kukubadilikia, anakuangalia kwa
Hata mwanao atakufokea. Atakufokea alafu akija kugundua kumbe ni mzee wala kazima TV.
Kwani tunaona pale Azam Complex pale ni home Azam, yani ni home kabisa kwake, lakini mwisho wa siku inapotokea mechi ya Simba au Yanga ikapelekwa pale, naye anakuwa mgeni tu.
Sasa hiyo
Hadi mageti yake kufuli zake kalifunga fungua nzuri kana kisi zinafunguliwa.
Zinapatikana.
Na hizi timu zinapatikana na zinapita katika mlango wanaotaka wao.
sasa hiyo Luambano, hiyo
Na yeye ndio uwanja wa kwake pale Azam.
Naye anakuwa mgeni.
Luambano Azam na Mbeya City, kama unakumbuka ule msimu Mbeya City ya moto. Azam nayo ni ya moto.
Msimu wa kwanza wanapanda ligi.
Msimu Azam amechukua ubingwa mwaka 2013.
13.
Walichukua wakiwa hoi lakini ule mwaka.
13. Ule msimu sasa Yanga alikuwa na game Taifa. Naikumbuka ile mechi kwa sababu mimi nilienda Chamazi. Nilienda Chamazi, kipindi kile ilikuwa kidato cha tatu, nimetoka tuition nikaunganisha kule. Bana wale
Hiyo mechi iko wapi? Azam Complex.
ilikuwa Azam Complex Mbeya City, ilikuwa ni Mbeya City.
Anacheza nani? Young
Mbeya City Azam na Mbeya
Azam na Mbeya City.
City.
City Chamazi.
Chama.
Yanga anacheza Taifa. Sasa kilichotokea Azam kwa sababu alikuwa akishinda anaongoza ligi, yani round ilikuwa ligi inaenda mapumziko. Kwa Azam akishinda ataongoza ligi, anamwacha Yanga kama alama 2 sijui kitu kama hicho. Sasa kilichotokea Yanga walikuwa wanataka wao waongoze ligi. Yani wao walikuwa wanasema hii ligi lazima tuongoze ligi.
Ligi inaposimama wao wako juu.
Kilichotokea Taifa, mashabiki wa Yanga walikuwa wachache mno. Wakaenda kujaa Chamazi. Yani vile nikaa jukwaa.
Yani wameenda kuisupport Mbeya City.
Yani ni game Azam na Mbeya City. Mimi anko wangu yeye ni shabiki wa Yanga, namjua vizuri.
Lakini alikuwa Mbeya City.
Mimi naenda Chamazi, naambia uko wapi? Mimi niko Chamazi hapa. Sasa nikawaza kwamba game iko Taifa, yeye yuko Chamazi, tena akatoka Kimara mpaka Mbagala.
Anaacha Yanga anaenda.
Wakajia ile game mashabiki wa Yanga, game ikaisha 3-3, Yanga anashinda Taifa, anaongoza ligi. Alafu ligi inaenda kusimama.
Kwa hiyo ulikuwa mpango kazi huo.
Kwa hiyo Azam alitengenezewa ugeni nyumbani kwake.
Umeona sasa? Yani kwake, lakini mgeni na yeye anashangaa.
Yaani ile inafika wakati mashabiki mpaka mbona mimi mashabiki wengi hivi sina, hao wametoka wapi?
Alafu unajua kuna kwa timu za kama hivi Kagera Sugar, Mtibwa Sugar, yani wale watu wanaofanya kazi kiwandani, timu hawaitaki hata kidogo.
Kumbe sio wa kwako.
Wanaweza kukusaliti.
Inawanyonya wananchi.
Hawaitaki.